Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze somo letu, tunaenda kujifunza juu ya sadaka. Juu ya sadaka. Unaandika, unaweza ukaandika sadaka. Amen. Sadaka ina maana kwamba sadaka ni kile kitu chochote ambacho mwanadamu waga anakitoa kwa moyo bila kulazimishwa. Hiyo inaitwa sadaka. Sadaka ni kitu ambacho mtu anakitoa kwa moyo bila kulazimishwa. Lakini pia sadaka haidaiwi. Amen. Sadaka haidaiwi. Maanake ukishatoa kile kitu hutakiwi kumdai mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia sadaka hautegemei kupata, hautegemei kurudishiwa. Sadaka hautegemei kurudishiwa. Unapokuwa umetoa kitu kinachoitwa sadaka, hautegemei kurudishiwa. Haleluya. Hautegemei kurudishiwa. Unatoa, hutakiwi kudai, hutegemei kurudishiwa, na unakitoa kwa moyo bila kulazimishwa. Hiyo inaitwa sadaka. Haijalishi umetoa kanisani, umetoa kwa mtu yoyote, umetoa kwa huko, umemsaidia mjane, yatima, umemsaidia mtu ambaye hajiwezi, umemsaidia mgonjwa, yote hiyo inaitwa sadaka. Amen. Kikubwa utoe kwa moyo bila kulazimishwa. Na sadaka ambayo mtu anatoa kwa kuilazimishwa, hiyo sadaka hainaga matokeo ya kiroho, hainaga faida. Unapotoa sadaka ambayo umelazimishwa, iwezi ikakupa faida, bali inaleta laana. Unaweza kusema sana. Kwanza unaitoa kwa manunguniko, Mungu haipokei, bali kile unashangaa umetoa na imeharibika bure. Maana unakuwa umempa manufaa shetani, amechukua ile sadaka yako. Kwa hiyo matoleo yoyote unapokuwa umetoa, iwe kanisani, iwe nje ya kanisa, umemsaidia mtu, alikuwa na cha kuvaa ukampa nguo, alikuwa ana sabuni ukampa sabuni ya kufua, alikuwa ana pesa fulani ukamsaidia. Sasa ile inaitwa sadaka. Amina, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa umetoa sadaka, unatakiwa usidai hiyo sadaka, lakini labda unapokuwa umemkopesha mtu, hapo una ruhusa wa kumdai kwa sababu umefanyaje? Umekopesha, una ruhusa wa kudai. Lakini unapokuwa umetoa sadaka unasema kwamba mimi hii ni sadaka nimetoa, hautakiwi kudai wala hautegemei kurudishiwa. Kuna watu wengine wanatoa sadaka wakisema kwamba wakidhani kwamba yani mtu anatoa ili apokee. Amen. Sawa, tukitoa sadaka na sisi tunaamini kwamba tukitoa matoleo kwa Mungu nasi Mungu anatubariki kwa sababu tunafanyaje? Tunamtolea. Amen. Lakini usimlazimishe Mungu. Unaweza ukamtolea Mungu sana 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 sana, lakini bado Mungu akashindwa kukupa. Amen, amen. Akashindwa kuachilia baraka kwako. Kwa hiyo Mungu anaipima mioyo, anaipanga moyo wa wanadamu kwamba huyu ametoa ili apate. Bwana asifiwe sana. Unapotoa sadaka ukiwa umelenga kitu kwa Mungu, Mungu anaweza asifanye kile kitu. Labda wewe umetoa sadaka ya nadhiri, sadaka ya nadhiri ndio inakubaliwa. Umelenga jambo kwamba Mungu ukinifanyia hili na mimi nakufanyia hili. Amina, amen. Hiyo ni sadaka ya nadhiri. Bwana asifiwe sana. Lakini sadaka zingine zote, sadaka za hiari, shukurani, sadaka za hiari, sadaka za fungu la kumi, sadaka za malimbuko, zote hizo tunatolea Mungu. Sadaka za kusaidia yatima na wajane, kusaidia mtu ambao hajiwezi, tunatoa, lakini tusitegemee, yani usitoe ili na Mungu akupe. Wewe toa tu, mapenzi ya Mungu kukupa ni ya kwake. Haleluya. Wewe huwezi kusema kwamba sasa Mungu kama hujanibariki na mimi wakati naendelea kutoa na mimi mambo yangu hayaendi vizuri, bora hata nakutoa niache. Usiache. Amen, amen. Wewe endelea kutoa, endelea kutoa. Mungu yeye akiona kukubariki atakubariki. Yeye Mungu mwenyewe anatenda kwa wakati wake. Kwa hiyo tunapokuwa tumetoa matoleo yoyote yale, yaani usije ukasema ukitegemea kudai, ukitegemea kurudishiwa. Amen, amen. Lakini Mungu yeye mwenyewe akitaka kukubariki anafanyaje? Anakubariki kwa neema yake, yani yeye mwenyewe tu akijisikia. Unajua Mungu kukupa kitu waga yeye mwenyewe anajisikia kukupa. Amen. Anajisikia, anakuona kwamba huyu mwanangu hata leo nikimpa hiki kitu aweza akaniacha. Huyu mwanangu nikimbariki hapa Aweza akaniacha. Kwa hiyo Mungu kupa jambo anakuwa ameshakupima kiimani. Kuna mtu mwingine akibarikiwa anamsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mwingine hapa akinunua pikipiki tu anaacha kuja kanisani. Akinunua tu gari anaacha kuja wapi? Kanisani. Amina. Kwa hiyo kuna unapoona Mungu wakati mwingine achelewesha baraka zako zinachelewa, jua kwamba anakupima viwango vya imani yako. Wakati mwingine Mungu anaweza akaachilia baraka, kumbe akikubariki anaangalia moyo. Unajua Mungu anatazama mbali sana. Yaani anatazama sisi ambako sisi hatuwezi kutazama. Anauona, anaona kesho yako itakuwaje. Haleluya. Anaona na unachokiwaza na kijua. Kwa anaona kwamba mwanangu huu nikimpa hiki kitu sasa hivi atanisahau, ataacha ibada, ataacha kuja kanisani. Kifuatilia watu wengi sana wakishabarikiwa na Mungu wanaona vya Mungu ni vya kawaida. Hawakumbuki walikotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaanza kuchezea jina la Yesu. Wanaona vya kawaida kawaida. Yaani mtu akishajenga nyumba, akishanunua kagari pale, akishapata kamtaji fulani, ameanza biashara yake nzuri inamlipa, hata watu wengi wanamsahau Mungu. Ndio maana ukija kufuatilia, yani Mungu ndio maana kuachilia baraka waga anaziachilia, lakini mpaka akupime imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na hayo, Mungu atakapokuwa ametubariki, usije ukamsahau Mungu. Usije ukamsahau Mungu. Tumesoma kwenye kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mwanzilishi wa utoaji ni Mungu mwenyewe. Mungu ndiye aliyeanza kutoa. Ndio maana nilikuwa na juzi pale kibao namwambia kwamba chochote kile ambacho mtumishi wa Mungu anakiongea, yani chochote kile mtumishi wa kweli anachokiongea kimeandikwa kwenye neno. Aweza akaongea jambo ambalo halijaandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mengine anahitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu akusaidie. Kwa mfano, tukirudi kwa mfano, Mungu alisema kwamba tusiweke mitandao hewani tukiwa kanisani, tuzime simu zetu. Tuzime mitandao. Amina, amen. Hata wakitafuta tusipatikane. Ile neno linakuja lile kwamba usikae barazani pa wenye nini? Pa wenye mizaa. Manake tukiruhusu mitandao kanisani, watu wataleta mizaa kwa Mungu. Utakuwa unapigiwa simu, natoka nje wanaongea na simu alafu wanarudi ibadani. Amina, amen. Kwa ile neno kwamba usikae barazani pa wenye mizaa ndio inasimamia lile neno kwamba tuzime nini? Simu, tusiwe hewani, tukiwa kwa Mungu tuwe wakifu mbele za nani? Mbele za Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa nafuatilia juzi mtu mmoja ananipigia, ni mwalimu, kwa namtafuta ni mwalimu. Ananiambia nisubirie mchungaji, sasa hivi niko kwenye kikao. Alafu baadaye akaniambia tena wamesema kwamba mtu akimwona anapiga simu, anaongea na simu, wanamfukuza kwenye kikao. Kwa hiyo wanalazima kufunga simu, wanalazimisha kufunga simu. Ukifuatilia wale wakiwa wanapoenda kusahisha mitihani kule, mitihani ya form 4, mitihani ya form 2, mitihani ya darasa la 7, wale watu waga hawapatikani kwa muda. Amen. Mpaka usiku saa sita, saa sita, lakini kuanzia asubuhi mpaka saa tatu, saa tatu usiku huwezi ukawapata. Utawapata usiku kabisa ndio wanaingia hewani. Sasa kama mwanadamu unawatii serikali, haleluya. Serikali, Mungu si zaidi ya serikali. Mungu wetu ni mkubwa. Haleluya. Lakini sasa Mungu watu waga wanaona kwamba ni vya kawaida. Kwa Mungu hakunaga ukawaida wote ule. Ukimwona Mungu wa kawaida, na wao atakuona ni wa kawaida, na huduma zako zitakuwa za kawaida, wokovu wako utakuwa ni wa kawaida, na hatimaye utakalia ukawaida, utakufa uende kwenye ukawaida kwa shetani. Mwanzo asifiwe sana. Maana Mungu anataka mtu aliye serious na kazi yake. Kwa hiyo vivyo hivyo hata tunapokuwa habari ya kumtolea Mungu ni neno limeandikwa. Mungu mwenyewe ndiye kianzilishi cha kutoa. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Cha kwanza, kabla ya utoaji lazima kwanza uwe na upendo ndani ya moyo wako. Kama huna upendo huwezi ukatoa. Amen. Mtu ambaye hana upendo hawezi kutoa, labda au na upendo wa kinafiki. Ule upendo wa kinafiki ni upendo wa kichawi ambao sisi walokole waga hatuna huo upendo. Amen. Sisi tuna upendo wa Mungu, ikuwa Mungu wetu ni pendo, na sisi natakuwa tuwe na nini? Na upendo. Kwa hiyo kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Kwa cha kwanza Mungu aliupenda ulimwengu. Baada ya kuupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili Yesu aje apigwe, afe, afufuke, dhambi zetu tupate kusamehewa wanadamu. Amina, amen. Kwa Mungu asingeupenda ulimwengu, asingemtoa mwanae wa pekee.
Lakini upendo wa Mungu kwa wanadamu ndio ulisababisha kwamba Mungu amtoe Yesu Kristo aje ulimwengu. Kuona wewe vivyo hivyo, ikiwa ni mwana wa Mungu, unatakiwa uwe na upendo wa kimungu ndani mwako. Unapotoa sadaka, umemsaidia mtu yoyote, umejitoa kwa mtu yoyote kwamba mimi nimejitoa tu. Amina, amen. Usitegemee hata kama itikitokea siku moja akakufanyia kibaya, wewe ulitoa kwa Mungu. Amina, amen. Usimpe mwanadamu. Juzi niwaambia kibaoni pale, unapotoa matoleo yako usimletee mchungaji. Ukisikia waka nakwambia kwamba mimi naenda kutoa matoleo, nampelekea mchungaji, mchungaji akonyo kawambo numtoa irakonyo wenda agenda ali sobugali. Wanza sana. Mbona ukola alete sadaka ya utegemeye kuletera mchungaji, gisa sadaka tena upata kibali yo mwa mukama. Unapotoa sadaka yako leta kwa Mungu. Amina, amen. Lakini ukisikia ndani ya moyo unapeleka sadaka hii kwa sababu ya mchungaji yale, hiyo sadaka Mungu haikubali. Maana mchungaji yeye anatoa sadaka. Bwana asifiwe sana. Wote tunatoa sadaka. Labda kama kule upagani kule wanaotolewa wale, nakutaga wale mapadri sidhani kama wanatoa sadaka. Bwana asifiwe sana. Tangia mimi na sali kule sikuona padri anatoa sadaka. Sikuona, labda kama umeanza juzi juzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenyewe wanajua, labda wanatoa, mimi sijui. Lakini kiwastani sisi kiroho tunampa nani? Mungu. Unapotoa, hata unapokuwa unamsaidia mtu wote huko nje, ukisema kwamba nampelekea sadaka huyu, nampelekea hiki mtu na nimpe tu, yaani ukapeleka kwa sababu ya mtu, Mungu haikubali sadaka. Wewe peleka, mpelekee Mungu. Amen. Peleka sadaka, tunamtoa kwa nani? Kwa Mungu. Unapokuwa kwa mfano una pesa, unaipeleka kwa mtu. Ile mtu yule utampa pesa, lakini uliyempa sadaka ni nani? Ni Mungu. Yaani nguvu ya sadaka inaenda mbinguni. Amen. Ndio maana kila pesa unayoitoa, kila kitu unachokitoa kwa Mungu, hata nguvu unayoitoa, vyote vinaenda wapi? Vinaenda mbinguni. Vipo kabisa. Hata kama umetoa sadaka ya nguvu yako, ipo mbinguni. Amina, amen. Kila sadaka ipo mbinguni, haiendi bure. Ukimsaidia yatima, hiyo sadaka utaikuta mbinguni, inajenga nyumba yako. Haleluya. Kila kitu unachotoa kwa Mungu, hata muda unaotoa kwa Mungu unahesabika kwa Mungu. Unaweza sana. Kila kitu kinahesabika. Kwa hiyo kama Mungu alimtoa mwanawe pekee kwa upendo wake, na sisi tunatakiwa tuwe kama, yani tunatakiwa tumtolee Mungu. Amen. Tusiwatolee wanadamu, mtolee Mungu. Na ninapokwenda kutoa, unapoenda kutoa matoleo yako, sikia ndani ya moyo kwamba unamtolea nani? Unamtolea Mungu. Usimtolee mwanadamu. Ukimtolea mwanadamu, ile sadaka inaharibika bure. Wewe toa kwa sababu ya Mungu, maanake wanadamu wanageuka. Unaweza ukamsaidia mtu leo, ukamsaidia, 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 baadaye akakugeuka. Haleluya. Akaanza kusema yule ni jambazi tu, yani yule ni mpuuzi kabisa, yule ni... Wakati ulikuwa unamsaidia, ulimkuta yuko vibaya, unamsaidia, unajitoa kwake, hivi havikumbuki. Amina. Sasa kama wewe ulikuwa unatoa kwa ajili yake, ndo nasikia wale watu kwamba muangalie, nilikuwa namsaidiaga, nilikuwa nampa hiki. Sasa wewe ulikuwa unampa yeye, ulikuwa haumpi Mungu. Sasa sana. Kwa hiyo na sadaka yako Mungu haikubali. Hata kama akikutukana wewe mwambie Mungu, wewe wajua. Amina, amen. Usianze kumhukumu kwa vile vitu ambavyo ulimpa. Wewe vile sahau, kwa sababu ulikuwa unampa nani? Mungu. Hata kama akigeuka kwamba akaanza kufanyia mabaya nini na nini, wewe usikumbuke. Wewe muangalie Mungu uliyempa. Amina, amen. Ukiwatazama wanadamu, yaani ndugu yangu, hauwezi ukawa na moyo mzuri. Amen. Yaani naweza ikafika hatua na wewe ukawa na moyo wa chui. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wanadamu siku zote bila neema ya Mungu hatuwezi. Bwana asifiwe sana. Bila neema ya Mungu hatuwezi. Kwa hiyo tunatamani sana Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Tusiwatazame wanadamu, tumtazame Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo natamani tuzungumzie sadaka moja tu. Nazungumzia sadaka ya fungu la kumi. Fungu la kumi au zaka. Hiyo sadaka moja ni sadaka ambayo tunatoa 1/10 katika mapato yetu. Mfano, ukipata 10,000 unatoa 1,000, ukipata 1,000 unatoa 100. Nadhani hata Tunatambua haya maandiko, sio mara ya kwanza kuyasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo sura 28, Mwanzo 20, kitabu cha Mwanzo 28 ule mstari wa 22. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni nani? Ni Yakobo. Amen. Yakobo hapa alimwahidi Mungu kwamba ili jiwe ninalolisimamisha itakuwa nyumba yako, lakini katika vitu vyote ambavyo nitakuwa umenipa Mungu, nitakutolea wewe sehemu ya 10. Sehemu ya 10 kwa lugha nyingine ni fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu ya 10 ni fungu la 10. Sehemu ya 10. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba hii sadaka ya fungu la 10 sio sisi tulioanza. Amen. Imeanza hata wale wanadamu wa kwanza walikuwa wakitoa. Ukisoma Mwanzo kule mkuta yule Melkisedeki alitoa nadhani Ibrahim, si ndio? Ibrahim alitoa sadaka kwa nani? Kwa Melkisedeki. Amina, amen. Yule kuhani mkuu alikuwa anaitwa Melkisedeki, yule Ibrahim akampa sadaka ya vitu vyake akatoa 1 ya 10 kwa yule kuhani. Mwanzo sana. Akatoa 1 ya 10 kwa yule kuhani. Na hapa tunaona Yakobo pia anamwahidi Mungu kwamba kile utakachonipa, ziwe ng'ombe, ziwe mbuzi, ziwe mifugo gani, ziwe nguo, iwe nini, au mashamba, kila kitu nitakutolea moja ya nini? 1 ya 10. Amina, amen. Kwa hiyo hii ni sadaka ambayo mimi nataka kukuambia kwamba hii sadaka la fungu la 10 hili, yaani mtu anayeiba fungu la 10, ambaye anakula mafungu ya 10 ni sawa na, yani ni mwizi ambaye sana ambaye anazidi, ambaye wizi wake unazidi mpaka wanaovunja maduka. Sana. Mpaka wanaoiba mapikipiki anakuwa anawazidi huyu mtu. Haleluya. Wewe ogopa kumwibia Mungu na wale wanamuibia nani? Mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Ukimuibia Mungu, yani umemwibia Mungu kabisa, unazidi na unakuwa unazidi na wale majambazi Concord. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mbali na hapo, sadaka ya fungu la 10 hii ni sadaka ambayo inafungua milango yetu. Kiwasa ni mimi nataka kumwambia mtu ambaye atoi fungu la 10 kupata baraka za Mungu ni vigumu. Bwana asifiwe sana. Ni vigumu. Wakati mwingine utakuwa unafanya nokoromu rabamu. Haya, inafika hatua unaonekana kwamba umepasi, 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 umeinuka, umeinuka, baadaye akija kimbunga kinapiga kila kitu, unarudi chini. Bwana asifiwe sana. Unajitahidi kupambana, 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 kuna ukipata 1000 unashindwa hata kutoa 100. Ukipata 10,000 unashindwa kutoa 1000. Unapambana, unapambana, anaingia kimbunga kinapiga. Unashangaa shida ni nini? Shida kija kuangalia ni ile 100, shilingi 200 ambayo ulikula dhaka. Unapokuwa unakula mafungu ya 10 unakuwa unakula laana. Mwanzo sana. Unakuwa unakula laana. Yaani ni sawa sawa, sio nisemeje? Unajua anashindwa kutoa hata mifano. Mwanzo sana. Ni sawa sawa tutoe hapa matoleo, alafu tuache matoleo urudi usiku uibe matoleo uende kutumia. Amen. Unapokuwa unakula mafungu ya 10, unakuwa unakula hatari sana, yani ni sumu. Ni sumu. Ndio maana mimi huwa nawafundisha watu kwamba mafungu ya 10 sio mpaka uitunze tunze iwe nyingi. Amen. Kutunza tunza huko kunaweza kukuletea shida, ukafikisha 500, ukakosa chumvi ndani, ukaenda kununua chumvi. Kumbe hata ungetoa ile 50 Mungu anaikubali. Amen. Wewe usiangalie kwamba 50 hii 200 kweli fungu la 10. Yaani tena ambavyo wewe unavidharau ndivyo Mungu anavikubali. Mwanza sasa. Usisubiri kuwa nyingi eti wewe 10,000 ndio unatoa. Kama ukishindwa kidogo uwezi ukafanya kikubwa. Amen. Yaani ukishindwa kutoa 100, hata 1000 uweze ukaitoa. Ukishindwa kutoa 200, hata 10,000 uweze ukaitoa. Haleluya. Kwa unapopata shilingi 500, yani kwa ushauri wangu mimi na kwa neema ya Mungu iwe juu yako, 50 ilete kwa Mungu. Amen. Kuna baraka za fungu la 10, kuna baraka za shukurani, kuna baraka za sadaka ya hiari, kuna baraka za malimbuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila sadaka ambayo unaitoa ina baraka zake. Kwa anayetoa sadaka ya hiari, tunapokuwa tunaomba anabarikiwa kupitia sadaka za nini? Za hiari. Anayetoa mafungu ya 10, tunapoomba anabarikiwa kupitia sadaka ya mafungu ya 10. Na sadaka ya fungu la 10 ndiyo inafanya kufungua maisha yetu. Unakifanya biashara inasonga. Ukifanya hiki kinaenda mbele. Nakumbuka kipindi kimoja nilikuwa nikifanya vigodi, nikifatua tofali. Sasa nikawa natoa fungu la 10. Na kipindi kile nilikuwa nalipa vihela kweli. Kumaliza siku 5 umeshapata 30,000, unatoa 3,000, unatoa 2,000 kanisani, toa 5,000. Kwa hiyo nikawa natoa. Sasa Mungu angalia cha ajabu, nilipokuwa natoa kwanza niliweka msimamo kwa mabosi. Amen. Nikasema haitatokea ni siku ya ibada mkaniona hapa kazini. Mwanza pesa. Muda bado ukifika mimi naondoka. Sasa cha ajabu kiangalie, nafanya na watu kazi, lakini mimi nilikuwa natoka muda wa ibada naenda ibadani, lakini bado kufyatua tofali na wazidi. Mwanza pesa sana. Nani mimi Mungu ananiongezea na kuwa na nguvu nyingine, nafyatua yani kama vile kuna mashine inanisaidia. Mwanza pesa sana. Kwa siku nikawa na uwezo wa kufyatua tofali 1000. Amen. Siku mbili tofali 1000 sawa sana 10,000. Mwanza sana. Kwa hiyo siku mbili nakuwa na 20,000 yangu. Na siku ya Jumanne naenda kanisani. Amunioni. Anabosi alikuwa ameshajua kwamba huyu kijana yani ikifika siku ya ibada utamuona hata kama ni malipo. Tulipa saa 12, mimi naenda wapi kwanza? Kanisani. Mwanza sana. Uaminifu kwa Mungu ni mtaji. Mwanza sana. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, unaweza wakati mwingine kupitia changamoto. Wakati mwingine Mungu akakufurahisha ukaona kweli kweli safi kabisa. Kwa Mungu uaminifu ni mtaji, lakini ukiona vya kawaida kawaida hautapata furaha kwenye wokovu. Mwanza sana. Kwa hiyo nikaendelea hivyo, nikawa natoa na nilimuona Mungu. Namaliza kazi, yani nafikia mwisho kama leo namaliza kama kazi nataka kukabidhi tofali. Hapo hapo naitwa sehemu nyingine, yani nilikuwa sipumziki. Amen. Namaliza hapa naitwa sehemu nyingine, namaliza hapa naitwa sehemu nyingine. Hivyo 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 mpaka nilipotoka kule kijijini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa unakuwa mwaminifu kwenye matoleo, Mungu anakuzidishia, anakuongezea. Lakini pia unapokuwa hapa anasema kwamba faida ya kwanza kutoa mafungu ya 10 ni inafanyika kwa ulinzi kwenye mali zetu, kwenye maisha yetu. Amina. Ulinzi. Mimi mchungaji nikianza kuiba sadaka za sadaka fungu la 10 hapa ni stoi. Mwanza sana. Hata kuimba hawawezi waimbaji wakaimba. Amen. Hata kuomba ile nguvu ya maombi inaisha. Mwanza sana. Yaani vitu vinakuwa vinaenda zigi zaga, vieleweki. Hii habari sisi tunaweka Mungu asaidia, tunawahi ibada, Mungu ametuambia kwamba tufunge simu kanisani. Kila kitu ambacho kuna kiongea mchungaji kinaharibika. Kwa sababu gani? Wewe ni mwizi. Madhabahu inakuwa haina ulinzi. Unaweza sana.
Amina.
Inakosa ulinzi. Kwa hiyo madhabahu ipate ulinzi, na mimi mwenyewe natakuwa nitoe 1 ya 10 kwa viongozi wanaonizidi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nitoe 1 ya 10. Kwa hiyo inafanyika kwa ulinzi. Unapotoa fungu la 10 inafanyika kwa ulinzi juu ya maisha yako, juu ya huduma yako. Amina.
Amina.
Juu ya kazi zako. Inafanyika hata Mungu mwenyewe asikie kuomba kwako. Mungu hawezi akamsikia mtu ambaye anaiba. Amen. Kabisa ukweli kabisa, niwaambie ukweli. Japo nikutana jana juzi mchungaji mmoja ananiambia, mchungaji, nikifundisha hivi vitu kanisani unaniambia kwamba nimekuja sasa kutafuta hela. Nikasema fundisha. Mwanzo sana. Ebyo bintu mukama najja kutubibaza ito mchungaji, najua bitubaza ito bachungaji. Nyenkabatuma kama mugambe mazima kuba kimu tabigambire. Mwanzo sana.
Amina.
Kwa nini mliwauzia watu wangu kuchukua baraka? Manake usipofundishwa mafungu ya 10, usipofundishwa kumtolea Mungu sadaka za sadaka, manake mimi ani siwezi nikakufundisha sadaka ambayo sio ya kimungu. Amen, amen. Haimo Biblia eti nikufundishe.
Ya wizi. Sasa sana. Hii haipo. Kwa hiyo unaposhindwa kuwafundisha watu habari ya kumtolea Mungu, ni sawasawa wewe unajizuiza baraka zako wewe na wale watu unawafanya wapate laana kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Maana unakuwa hawafunguliwi milango. Unaweza sana. Unakuwa hawafunguliwi milango, inakuwa milango yao imefungwa. Jamani, kumtolea Mungu ni sehemu mojawapo ya utakatifu. Amen. Kumtolea Mungu, kuna mtumishi mmoja nikamsikia kwamba sisi hatuwalazimishi watu kutoa, hatuwalazimishi watu watoe, ndio hatuwalazimishi. Amina, amen. Hata mimi silazimishi kutoa, lakini ukijifunza kumtolea Mungu, mtolee nani? Mtolee Mungu. Amina, amen. Maana kumtolea Mungu ni sehemu ya utakatifu. Kwa mfano, unapomtolea Mungu mafungu ya 10, unaongezewa utakatifu. Mtu ambaye amtolee Mungu moja ya 10 sio mtakatifu, manake ni mwizi. Amen. Mtu ambaye amtolee Mungu malimbuko, umelima ukashindwa kutoa malimbuko, yule mtu ni mwizi. Kwa hiyo sio mtakatifu mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa hata kumtolea Mungu ni sehemu ya nini? Ya utakatifu. Mwanza sana. Ni sehemu ya utakatifu. Kwa hiyo unapata ulinzi kwenye vitu vyako, nafanya uwe na, yani sadaka tu moja ya fungu la 10 ndio inalinda maisha yetu. Moja tu. Amen. Ndio inalinda kazi zako, ndio inalinda mifugo, ndio inalinda sui nini, ndio inakufanya upige hatua. Hakuna sadaka sui, sadaka ya hiari, sadaka ya shukurani, hizo ni sadaka zingine. Amina, ambazo tunazitoa, lakini sadaka ya moja ya 10 ndio inafanyika kuwa ulinzi juu ya maisha yetu. Mwanza sasa. Ndio inafanyika kuwa ulinzi juu ya maisha yetu. Kwa wapendwa, katika habari ya kumtolea Mungu moja ya 10 kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Yakobo alimtolea, alisema Mungu nitakutolea moja ya 10. Na sisi vivyo hivyo, hata Mungu mwenyewe alikuwa mtoaji. Amina, amen. Na Yakobo alimtolea Mungu moja ya 10, moja ya 10. Ibrahim alimtolea Mungu kwa kuhani Melkizedeki. Kwa hiyo pia na sisi wenyewe ni wana wa Mungu. Amina, amen. Yaani kati ya vitu vya muhimu sana kwa Mkristo ni fungu la 10. Mwanza sana. Yaani sahau kingine, lakini ukipata pesa, iwe ni zawadi, iwe ni nini, iwe umeokota, umefanyaje, lakini mradi ni pesa yote unatakiwa utolee fungu ya nini? Fungu la 10. Mwanza sana. Hata kama ni 500, unatakiwa utoe 50, utoe fungu la 10. Ukiona wewe unacheleweshwa, yani unachelewesha, wewe fuata kuhani wote pale alipo, mwambie mtumishi, nimeleta mtu fungu la 10, ataiombea. Mwanza sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maisha yako wewe. Amina na Mungu.
Amina.
Watu wenye huduma, yani kwamba wanataka kuwa na huduma kubwa, wanataka kuwa si mwinjilisti mkubwa, nabii. Yani Mungu anatembea na watu waaminifu. Ukishakuwa ambaye sio mwaminifu kwa Mungu, Mungu hawezi kufanya na wewe kazi. Mwanza sasa.
Amina.
Na fungu la 10 ni tamu. Hiki kitu ni kinaonekana ni kidogo sana, pesa ni ndogo sana ya fungu la 10. Amen. Wala sio nyingi. Lakini sasa ukishaikamata hivi, waga kuna roho ya shetani waga inakuja. Amen.
Amina.
Inaanza kukudanganya. Alafu waga unavisikia. Kwa mfano hapa tumevifundisha. Ukipata hela unavisikia, roho wa Mungu anakuambia toa fungu ya 10. Au kuna nyingine anakuambia kwamba iwe unatoa kilo kindi wewe. Mwanza sana. Yaani wako kuna mabishano. Sasa roho ya shetani akikushinda, maana yake wewe unakaribisha wewe, yani pesa utashangaa unaitumia ifanye chochote. Mwanza sana. Au unashangaa ukikamata pesa 100,000 200,000, ndo anatokea mambo ya ajabu. Hata pesa uifurahii, unaona mambo ya ajabu gani yanatokea. Kumbe kwa sababu shida ni moja ya 10. Amen. Lakini tunapokuwa tumemtolea Mungu moja ya 10, Mungu anatupa roho ya ufahamu, roho ya uelewa. Unajua kuna mtu mwenye pesa lakini hana ufahamu wa kutumia ile pesa. Amen. Yaani mtu anapata pesa kama 100,000, anakumbuka kununua mchele, ananunua vitumbua vikubwa, anunua soda, yani hela yake anaitapanya tapanya, ana ufahamu nayo. Amina. Sasa unapokuwa unamtolea Mungu moja ya 10, unakikamata tu pesa hivi, unasikia kuna kitu kinaingia kwenye ufahamu wako kwamba sasa hapa ninunue kitu fulani. Amen. Cha maana, yani ambacho kinadumu. Ni hapa ni sasa ninunue kiwanja, hapa sasa ninunue bati, sasa hapa ninunue hiki. Yani unasikia roho ufahamu na kuongoza.
Ile hela hauitumii kwenye mambo yanayoisha, mara kununua kitimoto ndio kukumbuka, sui soda sui nini. Ikishaisha hela unakumbuka hivi kama meranga kozeseki. Kumbe mkama akakutera ufahamu kwa sababu ni muiba. Amina. Akakukoma ufahamu ili utakora kantu kwa sababu ni muiba. Lakini ukiwa unamtolea Mungu kwa uaminifu, ukipata pesa anakupa ufahamu wa kutumia ile pesa. Mwanza sasa. Utashangaa hata kama una pesa ndogo unafanya kitu cha maana kinachoonekana. Haleluya na Mungu. Kwa hiyo katika habari ya fungu la kumi wapendwa, yani hiki ni kama yani ni vidogo vidogo tu. 50 kwa 500 ni sadaka ndogo. 1000 kutoa 1000 kutoa shilingi 100 ni kadogo tu, kanaonekana ni kadogo, lakini watu wengi, Wakristo wengi ni wezi. Sijui kama hapa yupo, lakini Bwana asifiwe sana. Kama yupo ukabadilike. Amen. Yaani hivi vidogo vidogo hivi ndio vitatupeleka jehanamu ya moto. Ukipata 100,000 unatoa tu 10,000 tu. 90,000, mwani Mungu angalia 90,000, nakwambia 90,000 ni za kwako zote. Amen. Lakini 10,000 ni ya nani? Ni ya Mungu. Umepata 1,000 900 yote kula, lakini 100 ni ya kwangu. Bwana asifiwe sana. Sasa mtu anaangalia kutoa 100, yani anaona hamna, yote 1,000 niende nikangugute kule, kaikungute. Hapo jana nakwambia kwamba kula yote, ukipata 10,000 utakuja unganishe. Unakalia hiyo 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 hiyo. Kuna mtu mwingine akipata pesa anaandika kwenye daftari yote anakula. Mwanza sana. Akipata 1,000 anaandika 100 fungu la 10, alafu anaitumia yote. Mwanza sana. Akipata 2,000 anajumulisha 200. Sasa ukijumulisha ikija akafika 10,000 au itoi. Mwanza sana. Umejumuisha kwa daftari yote alafu yote umetumia, eti nisubiria iwe nyingi nyingi ili nitoe moja kwa moja. Unashangaa umejumulisha baadaye vinakushinda. Amina wana Mungu. Kwa hiyo wapendwa, tunatakiwa sana kumwomba Mungu atusaidie. Yaani hizi sadaka hii ya fungu la 10 ndo, yani ndo ulinzi wetu. Hapa ndo huduma ilipo hapa. Ukiona mtu kwamba unakuwa mwimbaji mkubwa, unakuwa mwalimu wa neno la Mungu, yani mtu unafundisha, unaeleweka unachokifundisha, unakuwa uko vizuri na Mungu. Yaani cha kwanza utengeneze na Mungu wako. Amen. Utengeneze na Mungu katika habari ya zaka au fungu la 10. Lakini pia lazima tuelewe kwamba kumtolea Mungu fungu la 10 sio pesa tu. Juzi nienda kufanya semina kule nikashangaa watu hawajui habari ya fungu la 10. Amina, amen. Yaani mtu anaelewa kwamba sadaka mpaka pesa. Sadaka sio mpaka pesa wapendwa. Kila kitu ni sadaka. Amen. Kikubwa wewe toa kwa moyo kutoka ndani ya moyo wako. Toa kwa Mungu kutoka moyoni mwako, mtolee Mungu. Kila kitu ni sadaka, sio pesa tu. Tusikalilishwe. Watu wengi wamekalilishwa fungu la 10 ni pesa. Watu halafu pia wananunua zile basha. Weka fungu la 10, kuwa na basha sio dhambi. Amina, amen. Lakini cha kufanya utakiwa kukalilishwa kwamba sadaka ni pesa tu. Kila kitu ni sadaka ulicho nacho. Amen. Kuba wewe kitoe kwa moyo. Una pesa, itolee fungu la 10. Haleluya. Kila kitu. Una nguo 10, nguo moja sio ya kwako. Amen. Tolee Mungu hiyo nguo moja hiyo. Hesabu nguo zikifika 10, toa moja. Amen. Una viatu pea 10, toa pea moja. Bwana asifiwe sana. Ndivyo tunavyotoa mafungu ya 10. Umekata ndizi ina matiti sio matiti, anatoa matiti sio anatoa yale. Amen. 50 matano ya Mungu. Hata kama ni matiti 10, moja lilete kanisani kwa Mungu. Amen. Limo iliyolilete maana unatolea mkama. Wewe tusio kwamba sasa mchungaji Kamala akalia tokuletera mchungaji uleterowa Mungu. Mwanza sasa sana. Wewe leta hilo moja hilo, si umekata matiti 10. Moja ni la nani? Ni la Mungu. Mwanza sasa sana. Wewe lilete na turashaba mchungaji akalitwara hata akaliali kakalia kiise sawa. Mwanza sasa sana. Hilo umemtolea nani? Yaani Mungu yeye anaangalia moyo wa utoaji. Unaweza kuona sasa hivi na vyenyewe kimo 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 kimo. Amen. Mkama na kibara kola achile ile fungu la 10. Wazibe miliango. Ndio hivi unashikuta, unajua hizi mvua kukataa kunyesha ni kwa sababu ya watakatifu.
Mwanza sasa. Kwa sababu y'abarokoke bali mu makanisa kyokka ibira Mukama. Mwanza sana. Mbona kata ibira Mukama nembo nendo najja ugikoma. Ntulima ntulima tulima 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 olushara lwajwa. Kumbe tungekuwa tuko waaminifu kwa Mungu, baraka za Mungu zinatufuata. Amina, amen. Mungu anafungua milango, hata wa mataifa wanapata neema kupitia warokole. Unajua humu duniani warokole wakiondoka duniani mbaya sana. Yaani kanema kalikopo ni kwa sababu kuna warokole au tunasoma vitabu vya Ufunuo. Kanisa likishaondoka uchafu utaongezeka duniani. Amen. Atakuwa mambo ya ajabu, vita, kila takataka zote, si nini. Watu watakuwa ni hawaeleweki. Kwa sababu gani? Watakatifu wameondoka. Yaani kanema kalikomo ni kwa sababu kuna walokole wanaomba Mungu, wanamwamini Mungu. Sasa kibaki wanao wapagani ambao wamwamini Mungu watapata mateso zaidi. Anza sana. Sema jua litashuka kutoka mbinguni, litashuka saizi ya kati. Watu watakuwa wanaungua, wanafanana mkaa, wanakuwa weusi. Amen. Sasa ni kwa hiyo kinachozuia ile jua lisishuke ni kwa sababu kuna warokole duniani. Anza sana. Mungu anawahurumia warokole kwamba wanangu wasifanyeje, wasiteseke. Ndio maana kuna wakati mwingine mlokole, kwa mfano akitokea kama vita au akitokea kama fulani, yani kama vile kuna Mungu anakuwa anawasevu, yani anawasaidia watu wana wa Mungu. Amina, amen. Anawasaidia. Unaweza kushangaa ni wakati wa njaa, lakini Mungu anakupitisha hata wewe bila kujua kwamba ni njaa. Juzi nilikuwa nawaambia hapa, si ni hapa kwamba sasa unakuta mtu umefunga siku 40, unakula usiku tu. Amina, amen. Sasa njaa utaijuaje? Unakula mlo mmoja. Njaa huwezi ukaijua. Lakini mtu atakayejua njaa ni anakula asubuhi na usiku, asubuhi na usiku. Atawaza akimaliza kula asubuhi, anawaza usiku anakula nini? Amina. Sasa mlokole ambaye ni mlokole original, hata kama akinywa uji na wandazi mawili, yameshiba. Amen. Yaani kikubwa roho kwanza. Amina, ona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo fungu la 10 ni kila chochote. Nchawafundishaga hapa tena. Wewe umechanja kuni. Kuni 10, toa kuni hiyo moja mletee Mungu. Amen. Ukiona wewe zidisha zidisha ni wewe, lakini usipunguze. Yaani fungu la 10 kuzidisha ni sawa, lakini kupunguza ni nini? Ni dhambi. Sawa sawa hujatoa mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa kila kitu tunatakiwa tumtolee Mungu. Amen. 1/10 kila kitu unachokuwa nacho, kila kitu ambacho Mungu anakubariki unatakiwa mtolee nani? Umtolee Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umechota maji ndoo 10, toa ndoo hiyo moja, mletee Mungu. Amen. Ukichota ndoo 5, toa hiyo nusu, mletee Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndio maana Biblia inasema kwamba tusije mikono mitupu nyumbani mwa Bwana. Hapo mimi sijawaga sai. Yaani mimi nasema kwamba sadaka ya kwanza waga ni nini? Ni mwili. Amina, amen. Lakini ukija kuangalia yani kuwastani, hakuna kitu, hatuwezi kukosa cha kumtolea nani? Hakuwezi kukosa hata kadumu kamaji, hakawezi kukosa kukaleta kanisani. Haleluya. Hata kuni mbili. Bwana asifiwe na Mungu. Kwa sababu sadaka ni chochote kile ambacho nakipata. Na majani poli, yaita vijani poli tolea mkama. Amen. Yaani kila kitu wewe unachokiona kwamba kinafaa kwa matumizi ya kibinadamu, wewe mletee Mungu. Amen. Yeye Mungu ndo anajua, atajua kwamba ataongozaje Roho Mtakatifu kwamba hiki kienda hapa, hiki kienda hapa. Yeye Mungu anajua. Wewe mtolee Mungu tu kile ambacho Mungu anakuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye fungu la 10, yani dhaka hapa, fungu la 10 wapendwa, tuwe makini sana. Yaani tumuombe sana Mungu, tumuombe sana Mungu atusaidie. Tuwe waaminifu sana kwenye habari ya kumtolea Mungu mafungu ya 10. Biblia inasema kitabu cha Malaki sura ya 3. Kitabu cha Malaki sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 8. Tutasoma mstari wa 8 hadi mstari wa 12. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi, lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia dhaka na dhabihu, nyinyi mmelaniwa kwa laana.
Maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kuwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hii, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha, au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, Biblia inasema kwamba mwanadamu anamwibia Mungu, lakini wanadamu wanasema kwamba tunakuibiaje wewe Mungu? Sasa Mungu hapa anasema kwamba mmeniibia dhaka na dhabihu. Amen. Mmeniibia dhaka na dhabihu. Anasema kwamba leteni dhaka kamili, kiwemo chakula cha kutosha kwenye nyumba ya Bwana. Mnijaribu kwa njia hii, muone kama zitafungulia madirisha mbinguni na baraka zitamwagieni, kapu zenu zitajaa. Amen, amen. Kwamba mzabibu wenu, matunda ambayo tunalima miogo, tunalima swi nini, swi njugu mawe, swi nini, vyote hivi asema kwamba tutakapokuwa tumemtolea Mungu havitapukutisha. Amen, amen. Mazao wala wadudu hawawezi kula. Lakini leo hii kuna wadudu wanashambulia mashamba, unakuta mtu amelima shamba kubwa, anaingia wadudu wanakula. Kwa sababu gani? Unakuta hatuko waaminifu mbele za Mungu. Sasa tunapokuwa waaminifu, maana yake Mungu anazuia wale wadudu ambao wanakula mazao. Amen. Anawazuia wasiingie kwenye mashamba ya watakatifu, wasiingie kwenye mashamba ya wana wa Mungu. Tukilima miti, unakuta mtu mwingine ana maparachichi kwake amelima, lakini parachichi ikifika tu hatua ya kuanza kukua yanaanza kudondoka yote, unadondoka yote. Unakuta huyo mtu hajajifunza habari ya kumtolea nani? Mungu. Akijifunza akaanza kumtolea Mungu, maana yake Mungu atalinda zile parachichi. Amina, amen. Ili zisidondoke zikuwa ni changa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuwa tumemwibia Mungu hapa, Mungu sasa ndiye alituita kwamba hapa ni wezi, kwamba ambao wanamwibia Mungu zaka kwamba ni nini? Ni wezi. Lakini tunapokuwa waaminifu, asema kwamba atatubariki, tutaitwa heri. Amina, amen. Tutaitwa waliobarikiwa. Kiwasa ni ukimjaribu Mungu kuhusu fungu la kumi, wanaweza wakasema kwamba huyu mtu kuna sehemu anaenda hajaokoka vizuri. Amen. Kwa sababu umaskini unaufuta. Sasa japo naweza ikakuchukua muda kufuta umaskini, lakini upo wakati Mungu akiamua kukubariki, ndugu yangu, unaweza ukashangaa baraka za Mungu. Wapo wengi ambao walimjaribu Mungu kuhusu mafungu ya kumi. Amen, amen. Lakini Mungu aliwabariki. Mungu alikuwa anawatendea miujiza, alikuwa anawabariki. Kwa hiyo tukimjaribu Mungu kuhusu fungu la kumi, tukawa waaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukawa waaminifu, tutaziona baraka za Mungu. Juzi nikawa nawaambia hata kule Kibaoni kwamba hata yani sadaka kile, nikasema hata mkaa, ukinunua mkaa, hesabu ule mkaa, toa fungu la kumi la mkaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Toa. Sasa unakuta mtumishi wa Mungu, yani nilishangaa sana. Yani makanisa Kibaoni unakuta amejaa watu. Yaani unakuta nilikuwa na watu juzi kwa baraka tulisali watu kama 60 kasoro, kama 60 au 60 na point. Amina, amen. Lakini kwenye kitunga watu 60 kweli, hata kama watu kweli kweli 2000. Watu 60 wanatoa 5,000, 60. Kwanza 5,000. Haleluya. Watu 60 wanatoa 5,000. Sawa, ni kweli tumesema kwamba tutangulize sadaka, lakini kuna vitu vingine vinaumiza. Sasa sana. Na humo humo kuna watu wenye pesa, matajiri, wanamiliki mang'ombe, Wanyarwanda wamo humo. Lakini kanisani kule na 200 wakati ndani ana milioni 10. Sasa sana. Kwa nini mang'ombe yake asikamatwe alafu akamtoa faini? Hawezi kumaliza mwezi hajakamatwa. Kwa sababu gani? Anamwibia Mungu. Uwezo ukawa unamiliki milioni 10 ndani alafu kanisani ukaleta 200. Hiyo inakuwa unajipalikia laana. Mwanza sasa. Kila mtu anatoa kulingana na uwezo alio nao. Kama una 500 hata ukileta 50 naona sio dhambi. Amina, amen.
Kama una viwango vya 2,000 ukitoa 200, 300 sio dhambi. Bwana asifiwe sana. Kama una viwango vya 10,000 ukitoa 500 safi. Amina, amen. Lakini kwa ndani wewe unamiliki kuanza 100,000, 200,000, alafu kwa Mungu unaleta 200, 100. Bwana asifiwe sana. Yaani hiyo inakuwa ni laana. Haleluya. Labda hapo tuseme hivi kwamba kwa mfano unakuta 200,000 labda ni ya mtaji. Amen. Au 500,000 ni ya nini? Ni ya mtaji. Hii haina shida. Huo ni nini? Ni mtaji. Lakini unamiliki 200,000, 100,000 ya faida ya kwako. Yaani kwamba hiyo ni hela ya kwako kabisa. 200,000, 300,000 ya kwako. Alafu kwa Bwana unakuja unatoa 200, 100. Hiyo inakuwa ni hatari kwa Mungu. Amina, amen. Unatakiwa utoe kulingana na uwezo unao. Kama una pesa, kwa mfano kama we ni mwanafunzi, najua mwanafunzi unakuta hauna pesa. Amina, amen. Ni kweli hata kama una pesa lakini maji hayanunuliwi. Amen. Kuni hazinunuliwi, zimo vichakani humo. Mwanza asifiwe sana. Haleluya. Kuni hazifanyeje? Hazinunuliwi. Yaani kuna vitu vinapatikana kwa kutumia nguvu zetu. N'ubunyasi ntubugura, gyo muweyo yo bunyasi uleta kanisa twalira. Toe sadaka. Mkama nabona abubara. Amen. Haleluya. Yaani ni kwa ajili ya faida zetu. Tunapokuwa tumemtolea Mungu, tukumekuwa waaminifu, waaminifu hivyo, hata tukamwambia Mungu, Mungu, tukamwita Mungu, anasema wanangu, wanangu niko hapa. Amen. Kwa sababu gani? Anaona kwamba tuko waaminifu mbele zake. Mwanza sana. Tuko waaminifu mbele zake. Tuko waaminifu mbele zake. Tuko waaminifu mbele zake. Kwa wapendwa, kama Mungu amekupa neema ya kuwa mwaminifu kumtolea Mungu 1 ya 10, endelea. Amina. Kama ulikuwa umetoka kwenye mstari wa kumtolea Mungu, ndugu yangu, anza upya. Anza sasa. Ninajua shetani hapa tunaishi ulimwenguni. Shetani kuna wakati anafika hatua anaweza akakukamata hata ufahamu wako. Kaona ni vya kawaida kawaida, lakini tusivione vya kawaida. Amen. Tusivione vya kawaida. Tuhakikishe kwamba japokuwa tuwe waaminifu kwa Mungu, tunakuwa waaminifu kwenye utoaji, kila kitu ambacho Mungu anatubariki tunakuwa waaminifu, nasi tutaziona baraka za Mungu. Amina, amen. Tutaziona baraka za Mungu. Tutamwona Mungu akitusaidia katika maisha yetu hapokuwa tunamtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama mmoja, japo hii sio fungu la 10 nadhani aliyotoa. Yaani kuna mama mmoja alikuwa ni mfanyabiashara. Alisoma shule, alipomaliza kusoma akaendelea, lakini hakupata kazi. Sasa kazi inamsumbua. Sasa ikawa kwao wana pesa. Wanapokuwa na pesa kwao, wakaanza kumtumia mtaji, wakamtumia 500,000 ya kufanya mtaji, yani wa kwake aanze biashara yake, aanze kujiajiri. Akaendelea kazi, akaendelea, mtaji wote ukafyekwa, ukaisha. Ajue hela inaenda wapi. Amen. Sasa kwa kuwa walikuwa na hela wazazi, wakamtumia hela nyingine, akafungua biashara, akaendelea, ukafyekwa wote ukaisha. Wakati tamaa, kwa sababu pesa nyumbani ipo, wakamtumia mtaji mwingine na wenyewe ukaisha. Mwanzo sasa. Siku moja akasikiliza mahubiri ya kuhusu kumtolea Mungu. Kwa tena kutoa sadaka, tunatoa kwa imani wapendwa, usitoe hivi hivi. Amen. Toa kwa imani, kutarajia kwamba ipo siku Mungu tu naweza kufanya tu. Kwa imani tu mtolee Mungu. Kwa hiyo yule dada akatumiwa tena, sio alitumia si milioni 5, si milioni ngapi. Alipoikamata ile pesa yote chai akaichukua. Amina, amen. Yote akapeleka madhabahuni yote. Hakuna kubakiza hata 100. Hata ya mtaji kubakiza. Akapeleka kanisani tai Mungu. Kama wewe umeamua kwamba mimi ni maskini ni wewe. Kama umeamua kwamba mimi Mungu utanitajirisha, naamini Mungu utanipa pesa. Amen. Yote kamata madhabahuni tai milioni 5. Si milioni 5, si milioni ngapi. Akaenda akakaa. Wazazi wakampigia, "Aro, biashara yako inaendeleaje?" Akasema yote ambayo mlinitumia nilitoa kanisani yote. Wakaanza kuchanganyikiwa. Yote, yote baba, sasa niangalia. Hela zote ambazo nilitumia zinaharibika, zinaharibika. Bora nimtolee tu Mungu, yeye Mungu anajua nitakavyoishi. Sasa sasa. Baada ya hapo wazazi wakamtumia hela nyingine ya mtaji alipoanza biashara. Amen.
Alipoanza biashara hakurudi nyuma tena. Amen. Aliendelea, sasa hivi ana makampuni kila sehemu. Simjui jina lakini yupo. Amen. Ana makampuni, amefungua makampuni, anafanya kazi. Yaani Mungu alimuinua moja kwa moja, hakurudi nyuma. Kwa sababu gani? Mungu aliangalia, alipanda madhabahuni. Alipanda sadaka madhabahuni. Amen. Kuna nguvu ya madhabahu na kuna sadaka ya kutoa huku nje, na zile zina nguvu, lakini nguvu zaidi ya madhabahu. Amen. Kwa mfano umeenda kule sokoni ukaona ua zuri, kwa mfano aliyetoa ili ua, kuna baraka zitamfuata. Amen. Yaani sio bure. Unaweza kuona ukisema kaua ni kazuri, tayari kabarikiwa yule. Haleluya. Jamani kaua ni kazuri, tayari zimemfuata. Yaani kadri unavyosifia ili ua ndivyo yeye anabarikiwa kule. Amen. Ukisifia ili ua yule jamaa anabarikiwa kule. Anza pesa. Kwa na wewe ukija ukapanda sadaka hapa, hata ukanunua huo ukaleta hapa, mtu kaua kazuri, umebarikiwa. Amen.
Amina.
Umebarikiwa. Anza pesa. Waliofanya hivi jana, kuna mtu ameingia kanisani, madhabahu imependeza, tayari yule akabarikiwa aliyefanya hivi. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu amefanya hivyo huko kwamba madhabahu imependeza. Umesikia ndani ya moyo? Kama umesikia hiyo roho, jua kwamba yule aliyefanya hivi amepata baraka kwa Mungu. Amina, amen.
Amen.
Aliyepamba hapa, ukisema jamani madhabahu imependeza kwa aliyepamba, jamani Mungu ambariki, tayari kabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Amina, amen.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa, tujifunze kumtolea nani? Mungu. Hasa kwenye fungu la 10 tuwe makini sana. Ninaomba kwa leo tuishi hapo. Simama juu tumshukuru Mungu. Muombe Mungu atupe neema kumtolea Mungu fungu la 10. Nyosha mikono juu, tutamkie neema ya Mungu. Sema: Bwana Yesu, jioni ya leo niko mbele zako, mimi mwanao. Tumejifunza habari ya kukutolea 1 ya 10 katika jina la Yesu. Naomba unisaidie Bwana, katika jina la Yesu, kama Yakobo alivyokutolea 1 ya 10, kama Ibrahimu alivyokutolea 1 ya 10, na mimi Bwana nitie nguvu. Ninaomba roho ya uaminifu ndani mwangu inikalie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya uaminifu ikanikalie kuanzia leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninaomba neema ya kuwa mwaminifu katika utoaji wa fungu la 10 katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, kila pesa niliyoitumia bila kukutolea fungu la 10, e Bwana, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, ninaomba unirehemu kwa jina la Yesu. Nami Bwana, kuanzia leo ninaomba neema ya kuwa mwaminifu mbele zako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, naamini Mungu umetenda katika jina la Yesu, amen. Basi ndio kumtolea Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu, tazama mfalme amani, tunaponyosha mikono kutoa mbele zako. Bariki sadaka hii, bariki sadaka fungu la 10, sadaka za hiari, sadaka za shukurani. Bwana bariki malimbuko, kila sadaka Bwana gusa kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu mfalme amani. Bwana Yesu Kristo uketie juu sana, mfalme mwenye nguvu na uweza. Ninakataa kila adui anayekula maisha yetu akashindwa na kuteketea kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo tukasonge mbele, huduma isonge mbele, maisha yetu yasonge mbele. Bwana tubariki, jaza kapu zetu Baba zikabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, naamini Mungu naweza zaidi yote. Mungu ninaomba ukazidi kunyesha mvua juu ya anga ili Bwana watu wapate kubarikiwa katika mashamba yao. Kwa Bwana watoto wako Bwana, katika jina la Yesu tupe neema Bwana, katika jina la Yesu. Tunapopanda mazao, Mungu wa Israeli, naomba ukabariki sasa na utukufu wako Bwana, maana Mungu anasema jaribuni kwa njia hii, Mungu atafungulia madirisha mbinguni. Baba tunakujaribu, naomba Mungu tende sasa na uweza wako katika jina la Yesu Nazareti aliye hai, amen.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.